Tafuta mwanamume mwingine yeyote yule, maana hana uwezo wa kukupa starehe unazokupa mimi.
Ah, sasa mimi hawezi baby, wewe ndio kila kitu kwangu.
Yes, nafurahi baby kusikia hivyo.
Nitakuletea mapacha.
Ni mapacha tena baby. Kweli baby.
Kweli.
Nitafurahi mimi, utaweza kuwalea mapacha wewe?
Ah, si wewe upo wafanya kazi
Kwanza saizi hapa nishakuagizia mfanyakazi mzungu.
We
Ndio hivyo mimi sinaga show ndogo.
porojo.
Nakuletea mfanyakazi mzungu, mimi sinaga show ndogo.
Alafu
Unajua mwenyewe hela nyingi.
sasa huyo mzungu mimi naongea naye nini? Naongea naye vipi?
Yeye ndo tutamfundisha Kiswahili, yeye ndo ataongea Kiswahili sasa.
Ah, labda hivyo ajue Kiswahili, asinitie shida mimi.
Nani, si ndio hivyo nakwambia?
Sijui you know, thank you because
Sasa si amefundishwa? Yaani lengo ni nini? Amefundishwa. Kwa na wewe hakuna kinachoshindikana bebe wangu. Yaani tunakufundisha ukishajua mambo fresh au unasemaje baby? Love you.
sorry. Hamna
Yaani hadi bahari zinatuogopa, samaki zinatuogopa, mamba wanatuogopa, be free. Sema hapa tuko katikati ya bahari unajua.
Mimi siogopi, mimi najua kuogelea.
Uogope. Hasa unapokuwa na mimi kwa nini uogope?
Alafu nikiwa na Diamond pembeni hapa. Hivi una wivu? Alafu babe.
Niambie.
Ah, kwanza leo nimeenjoy kuja huku sana.
So leo tu baby, mbona mimi nakufanyia ma surprise kibao ambayo baby anafanya enjoy my baby.
Ninaona ni furaha kwangu imetawala amani.
Baby, mambo.
Sasa mi kama nilivyokuambia, unajua kama toka nimekwambia mama anakuita nyumbani, lakini wewe hata sasa sijui hata unipendi.
Sasa mimi niende kwa mamako kufanya nini? Yaani unajua mimi mpaka niende kwa mamako tayari labda una mimba. Kwa hiyo najua chochote. Sasa naenda kuongea nini? Mwezi wa 6 hata mate utemi. Naenda kuaibika. Anyway, mimi kitu nisichotaka mpenzi wangu ni kusikia unanisaliti. Kwa sababu mimi wewe na mama yangu mimi naona wewe ndo bora.
Eh?
Ndio maana hata hela ya mama yangu akiniomba hela nakupa wewe ndo umtumie. Ni kwa sababu gani nimekupa thamani kwenye maisha yangu?
Ndio, ndio nalijua hilo mpenzi wangu.
Sasa katika kitu ambacho mimi utanikera ni nisikie kwamba una date na mtu mwingine. Yaani kama sikutoshelezi uniambie.
Mimi siwezi kukusaliti. Kwanza unajua mimi nakupenda sana, na ndio maana nataka tuende kwa wazazi wangu wakakufahamu. Afu kingine sichokijua nataka nikufanyie surprise baby.
Sasa baby mimi ndevu sina, una shida. Au ndo wizi. Unajua nyinyi wanawake ni wezi sana.
Ah ah.
Unaweza ukawa unawatambia mashoga zako, mimi na bwana wangu ana uchebe uko wapi tu.
Sasa si hizi hapo, nataka mindevu mingi ya nini? Nakuwa kama Osama, nataka kujilipua. Sikiza mpenzi wangu, nakupa surprise. Utanipa zawadi gani nikwambie?
Yaani surprise afu nikupe zawadi.
Ndio, na mimi sasa nakwambia nina kitu ambacho ni special ambacho unakitaka siku nyingi sana. Most mimi mother sijui nini nini. Nimeenda hospitali leo kupima na mimi.
Una mimba?
Ndio.
Yaani sasa kama una mimba hapo ndo nitakufungulia moyo wangu wote.
Mm.
Yaani vile ambavyo nilikunyima basi sasa hivi ndo nitakuwa nakuonyesha.
Alafu wewe basi sawa, mi nitafurahi tu, kikubwa tu mimi nitakupenda, nitakuzalia watoto wengi tu, sio mmoja tu, watoto wengi, hata kama iwe kama chekechea au
Zuwena. Basi poa, mimi nakupenda sana Zuwena.
sawa, lakini nataka ni pale ninapokaa unihamishe ile nyumba, hata haina geti.
Kuhusu kuhama basi kiza, kwa sababu sasa hivi umeshakuwa na mimba, sio kukaa tu pale. Inabidi uje tukae. Na anatema kweli. Yaani wanawake nyie wezi, yaani mbele yangu unatema mate. Basi kunywa juisi basi.
Juisi na kichefuchefu ghafla,
Mimi unajua leo hii.
yaani ghafla, labda unywe wewe.
Basi poa.
Afu ukienda huko kutembea tembea, sio hata malimao malimao, viembe embe fulani hivi vya ugwadu, si unajua
Unaigizia maisha. Yaani ukiona mwanamke ana mimba afu anakimbilia mwenyewe ndimoni wizi, ushaanza kuniibia.
bwana, sio
Yaani mambo ya ndimu sio limao, ni mtoto anataka sio wewe. Yaani wewe usiseme eti ukila kusikia kila mwenye mimba anataka ndimu. Saa nyingine ni force, niambie ati tukaogelee. Yaani tabadilisha.
ah ah.
Niambie mimba yako hata inataka nikuchape fimbo. Wewe unakimbilia sijui mambo ya ndimu.
Alafu sio mimi baby, ni mimba, si unajua mimba.
Kuna jamaa yangu alimpa mwanamke mimba.
Eti mke wake anambia mimba yangu inataka ukimbie juu ya hili tumbo. Saa ngapi ya simu?
Si atamua huyo.
Alimuua, sio hata.
Kumbe alikufa.
Tulizika mzigo ule.
Jamani na ilai.
Ah, sasa hii bichi wana, hii bichi nzuri.
Ila baby nataka mimi mimba yangu uninunulie bichi yote.
Nikununulie bichi. Sasa hapo nitakudanganya. Hapo nitakudanganya kwa kweli.
Wewe nidanganye tu.
Yaani hapo mimi sitaki kudanganya.
Basi poa bye.
Una kama hela ile, mshamba kabisa ile. Katoka wapi? Katoka Babati nini? Mbona mshamba naogopa maji? Sasa hapa ni mwendo wa kupiga. We, oya! Bladi! Njoo mwanangu. Ule mshamba ule kubaba. Akija hapa na mfuko. Njoo! Oya, unaleta, oya kimbia basi jeshi, kimbia. Brother! Wewe njoo, njoo. Kimbia! Linakuja kweli. Nitalifokoa leo. Changamka, unaogopa nini? Bwana vipi?
Safi, shikamoo brother.
Sio shikamoo. Pale ulikuwa unafanya nini? Wewe kwanza umetoka mkoa gani?
Nimetokea Njombe.
Ah, umetoka Njombe, umeacha kuuza vyombo Kariakoo na kuja kuoga. Saa 3 hii unaoga. Ushamba wapi huo? Sasa sikia, hapo umeakanyaga. Nani amekupa ruhusa kwenda kuoga hapo?
Brother nisamehe, nilikuwa nakuja tu kuangalia.
Sio nikusamee. Mimi sina msamaha kipumbavu. Wewe unajua hapo unapooga ni wapi? Unasikia kopta hizo? Tuko jeshini hapo, umejichanganya wewe. Yaani hapo unapooga nikipiga simu moja wewe unaondoka. Wewe unajua mimi ni nani?
Jui
Ah, wewe niangalie vizuri, unajua mimi ni nani? Yaani mimi naweza kukufanyia chochote, simu moja tu unaondoka. Unaenda kwenye hadi. Wewe umetoka mkoa gani?
mimi natokea Njombe brother. Naomba nisamehe, nilikuwa nakuja kuangalia tu bahari.
Ah, umetokea Njombe, badala uende ukauze vyombo Kariakoo unahangaika na bahari. Wewe ndio maisha uliyomwambia mama yako unakuja kutafuta.
Hamna brother, nilikuwa tu naangalia, nilikuwa naangalia tu.
Ah, sasa sikiza, kwa utaratibu wa bichi za huku da hawaangaliagi kizembe. Kwanza lazima kuna gate pass. Unajua gate pass?
Hamna.
Kiingilio hujatoa, umepita kibodi, si ndio?
Nimepitia hapo kichakani.
Sasa ukitaka nisikuchomee utambi. Yaani sijui kesi ukidako utaambia nini? Yaani mimi unajua utapotea, mimi nakuonea huruma kweli ndugu yangu. Hivi unajua umejichanganya sana kuja kuoga huko. Kwani huna maji, umeshindwa kuchota hata maji ya ndoo ukaoga mpaka uje uoge kwenye maji ya bahari.
Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui sheria, naomba nisamehe brother.
Sasa sikiza, hebu weka viatu hapo. Kwa usalama wako, sasa utaoga na viatu. Haya, tukuache ukaoge basi na viatu. Haya, hii si simu hii.
Hamna.
Sasa unaogaje na simu?
Hizo ni simu.
Sikiza sasa, hapa ili upate usalama kabisa kuna ulinzi. Leta vitu vyako. Leta vitu vyote, weka oge, mimi niko hapa, naenda wapi?
Kuna vilinda?
Sio na vilinda na kushikia, ukimaliza kuoga unakuja kuchukua vitu vyako.
Ah.
Leta simu, hauna na hela leta. Usiloanishe hela, utarudi na nini? Utarudi na nini? Utarudi na mguu. Hadi simu ndogo leta. Sinaingia maji.
Hizi hela ningeziweka hapa.
Asa hela za kuweka unahesabu. Wewe weka, si unaweka unanihesabia nini? Unanipa kwamba mimi nitazifunua zani.
Hamna.
Mimi sishiki hela yako ili kukuonyesha kwamba sina. Piga tepu kabisa. Si Tepu hii. Kukuonyesha kwamba mimi sina shida ya kuiba vitu vyako.
Blaza, basi ungeniruhusu niondoke manake kama ni makosa.
Hauna mtu wa kukuzuru, unakosa hapa. Mimi ndio beregidia. Yaani mimi hapa ni, yaani ingekuwa mimi sijakuona au ungekuwa umepotea. Lakini kwa sababu nimekuona mimi hivi navipiga tepu kukuonyesha kwamba usalama upo na vitu vyako hakuna mtu atakagua. Sendo zako hizi hapa. Nenda kaendelee kula maji ndugu yangu. Kale maji, kaoge. Kuwa na amani hapo huko chini ya Brigedia Petro Manunga. Nenda.
Sasa si umesema hairuhusiwi?
Ndio maana nikakwambia mimi nimekushikia vitu, nimekuruhusu. Yaani mtu yote akikuuliza nionyeshe mimi.
Ah.
Usiogope, mji wetu.
Ah, sawa basi.
Babangu mimi ni yuko TRA, mamdogo wangu yuko sijui ni ofisa nani, mkuu wa polisi Temeke. Utaniambia daa yote iko humu, mi daa yote iko humu. Asikwambia hamna mtu wa kukutisha. Mjomba wangu ni mwanajeshi kule Lugalo. Nenda. Kuna mtu wa kukutisha hapa daa.
Basi naomba usiondoke blaza.
Niende wapi? Mimi natamani simu. Au unani mimi mwizi?
Hamna, sio
Umeona simu nayotumia mimi? Umeona simu nayotumia? Unanionaje mimi?
Nilikuwa nakuomba tu usiondoke.
Wewe unajua hii cheni nimetoa wapi? Wewe Fatuma Selemani mchumba Rajabu.
Sijui.
Mnaenda huko kaoge. Mimi na shida na simu yako.
Sawa.
Yaani mimi niibe simu ya mtu ametoka Njombe. Ni dagaa. Ni kisambu hiki. Fatuma Selemani. Piga maji huko.
Blaza. Blaza. Blaza, we simu yangu nimerudi. Blaza.
Bwana ndugu yangu Snow. Kama nilivyokuambia kwamba hapa mtaani mimi ndo Snow, wewe si Snow, mimi Snoop Dogg.
Kiongozi. Sasa ila mwanangu umetisha sana.
Kwa unalia mambo ya tambo, uelewi si watoto unakosa tambo ile hapo.
Hawa watoto sikosi, unajua mwenyewe hapa Sharobaro mjini hapa nini? Mambo safi, lakini sema vitu kama hivi YouTube nini, Instagram.
Imetoka mbali hiyo. Ione tu hivyo. Kidogo initoe mavi.
Hii nakukubali sana kiongozi. Hapo umetisha. Kwa mwanangu hapa tunafanya shilingi ngapi sisi?
Kagua kwanza, mbona unakuwa na wasiwasi? Hii simu yako hiyo.
Alafu hizi sikiliza, hizi zinatoka hizi China mwanangu, umeletea vitu vya China unajua.
Hebu angalia mwanangu, laini mbili hizo.
Vitu vya China sikiliza. Sawa, laini.
Samsung. Samsung. Hizo simu anatumia Jack Chan, Jet Li. Wewe ukiona mbongo unatumia Samsung, labda kuna kitu ambacho labda ulitoa. Sio kawaida.
Sasa si ndo watu kama sisi inabidi tuzitumie kama hizi. Mwanangu umetisha sana. Sasa mwanangu nipe bei mwanangu.
Unaona hii?
Nipe bei basi shilingi ngapi?
Haina, yani haijakwaruzwa hata na mfuko wa suruali. Sasa hapana mwanangu.
Ila najua umepiga hiyo Juma. Juma hiyo umepiga Juma.
Anyway, jiue. Jiue mwana.
Ah, kwa tuachane na mambo ya kupiga fresh. Shilingi ngapi sasa mwanangu?
Jiue mjomba, hiyo simu ni ya kwako, jiue.
Mimi na Oh, sikiliza, hakuna maneno mengi. Mimi nakuachia mwanangu hii 40 mwanangu, mimi nakuachia.
Sasa kama umesema wewe mimi ni nani?
Mimi najua mwanangu. Afuata 40 mwanangu. Bora kumbe bora ningetaja hata 30,000 Juma.
Amna wewe mumu vote.
Sijali mwanangu, hamna noma mwanangu. Ngoja tuko. Sasa sikiliza, alafu mwanangu mimi nahitaji laptop sasa hizi mwanangu.
PC nazo mbili get.
Unazo mbili? Sasa fanya harakati mwanangu, hujai niangusha unajua. Kwa hiyo unaletea lini sasa?
PC baadaye.
Baadaye.
Tuseme baadaye maana sasa hivi kuna issue fulani nafuatilia hivi. Kuna mizigo ya watu bandarini kuwa na meli ya kupokea. Sasa kidogo ngoja nikamalizana na wateja, afu mimi nitajua nafanyaje.
Hapa hujai niangusha. Fresh mwanangu, hujai niangusha, nakukubali sana.
Alafu sio PC tu. Hata ukitaka kitovu cha mtoto wa kike.
Sasa wewe niletee mwanangu hapo, sinajua hapa mjini watu tuna hela nyingi. Fresh mwanangu, fanya kazi mjomba.
Na ubuyu shoga yangu.
Ah, mwenzangu wa moto moto.
Wa moto pambe. Unajua mambo yangu mimi.
Nakuaminia shoga yangu upoi.
Sasa shoga yangu leo na mambo pambe, vitu pambe shoga yangu.
Nakuaminia shoga yangu kwa ubuyu tu mwenzangu.
Hey, kwani kaita vizuri kwanza.
Ah.
Juzi unaondoka tu wewe. Kaja bonge la mtu. Kaka ana hela.
Yupi Juma au?
Hey, unaye Juma, Juma ana kitu gani nawe Juma?
Ah ah. Kwa Juma ana kitu.
Yaani mi niwe na Juma amekuwa mtoto wangu kila siku niwe na Juma peke yake inahusu?
Kweli tena peke yako mama tu. Baba unapanga kaa nao hata
Hey. Kumbe unaelewa shoga yangu.
naelewa.
Sasa shoga yangu, lakini nina tatizo. Sasa sijui tatizo, sijui ni nini, lakini shoga yangu nina mimba.
Tatizo gani tena mwana?
Hiyo mimba yaani sitaki nimpe wewe Juma huyo.
Ni ya Juma lakini.
Ni ya Juma, lakini sitaki kumpa yeye.
Usimpe mwenyewe na watoto hao watatu, kila mtoto na babake. Umo umo.
Umu tu.
Na mwenyewe na kadi za kliniki kama 4 hivi. Hii mwingine anaitwa Aisha nani hapa nini? Yaani majina tofauti tofauti shoga yangu. Mwenzangu unaangalia maokoto. Sasa unampeje mtu wa kiolela olela mtoto? Ah.
Si ndio hapo mtu mwenyewe ataeleweki kapo kapo tu.
Ovyo ovyo. Kwanza Juma sio kwa kuwa na mtoto, kwa kuwa na mtoto atakuwa Juma.
Atakuwa Juma. Niache ile brandi kali, mtoto mweupe, kaka fulani hivi ana ndevu zake nini.
Ah, mwenzangu kwa kupenda mabalobalo. Ah, boy.
Ndio hivyo shoga yangu. Mpaka ile mimba nitampa yule.
Ah, utampa huyo wa serikalini?
Si yule shemeji yako yule mimi ndevu ndevu yule.
Ah, yule ni Samboy yule.
Snobu.
Ah, wewe ndio yule unamposti posti yule.
Yeah, ndio. Nataka nimpe yule ile mimba.
Ah, hapo sawa.
Maki yule ana uwezo fulani hivi, yule kwa vizuri, ana pesa, unajua nini, kutoka lunch, dinner, kawaida sana.
Wewe tunaangalia maokoto shogangu. Maisha yenyewe mjini hapa magumu. Bila kupata wenye maokoto mwenzangu unaishije?
Nitaisha vipi? Nitaishi vipi? Nitaenda wapi bila pesa? Kila kitu pesa pa mjini.
Tena na muonekano kaka ana muonekano.
Bwana
Hela anayo, kila kitu anacho shogangu, unapoa nini?
yaani yuko vizuri kwa kila kitu.
Huyo ndo baba mtoto Juma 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 Juma. Juma anaweza kawa na mtoto Juma.
Eti tuonye mweusi nitakuja kuzaa lami mwenzangu.
Ah, mwenzangu tena katoto katakuwa keusi kafupi kakilikuu.
Lakini ndio mimba ya huyo.
Achana naye bwana, mtoto atajua atafuata kwako, atafuata kwa bibi zake huko, hatafanana na kile kinyago.
Eti unapenda kunywa soda wewe.
Mwenzangu hizi naweza nikanya hata 10.
Zitakuua. Sasa shogangu ndio hivyo, lakini hapa tukaekaa kidogo, kuna mtu hivi namsikilizia hapa, akifika tu tunaondoka.
Ah, mwenzangu sawa, ana maokoto lakini shoga yangu.
Ah, unajua mimi mimba hii kama itakuwa na baba saba sijui.
Mwenzangu upo, yeye ndio maana nakupendea shoga yangu mjini msingi kiuno upo.
Basi poa bwana.
Kwa ndio hivyo shoga yangu, ila mimi nakwambia Juma hata usimwambie kwamba una mimba yake. Kwanza Juma Juma Juma.
Juma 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 Juksi Juma nani?
Hela yenyewe hana. Aende huko bwana kupotea huko.
Basi poa tu. Si tunaondoka.
Tunaondoka. Ameshafika kwani kakucheki?
Yule kule namuona.
Ah, okay, na mimi nimemuona basi wenzao.
Twende.
Haya poa.
Baby, sasa kuna kitu nataka nikwambie.
Uniambie kitu gani? Afu mimi unajua hakuna kauli ambayo inakuwa mbaya kama hizo. Kuna kitu nataka nikuambie. Hapo unajua lazima kuna hela, kuna nini. Wanaume hatutakagi hizo kauli.
Unawaza hela tu, una lolote?
Eh?
Hela tafuta wewe uniletee.
Kweli. Sasa kitu gani hicho baby?
Ya, nadhani utakipenda, yani utafurahia.
Ah, inategemeana.
Mimi
Inategemeana. Siwezi kupenda kitu hivi unataka uninyonge. Kitu gani hicho baby?
nikunyongee baki na nani sasa?
Sasa ndo nashangaa hiyo. Niambie. Eh? Kuna nini? Mbona jikuna? Au ndo tayari yale au kuna nini? Mbona jikuna?
Mimi na mimba.
Una mimba what? Una mimba?
Yeah.
Wow baby. Wa maisha yangu nimekupata mchuchu. Marahaba mwanangu.
Alafu atakuwa wa kiume.
Wasikiza kwanza. Hivi unachokisema ni kweli au
Kweli. Sasa mimi nikutanie.
una uhakika?
Na uhakika.
Baby, hizi ni good news. This is good news from me. Kweli baby, unaongea kweli?
Ya kweli mpenzi wangu, unajua mimi nakupenda sana, lazima nikwambia nitakuzalia mtoto afanane na wewe.
Mtoto dada furahi. Huyu ataitwa Rosemary akiwa wa kike.
Yeah, akiwa kike ataitwa Rosemary, akiwa kiume
Akiwa kiume, labda chagua wewe jina.
Sijui nani.
Tumuite Ibrahim baba wa imani.
Sawa, hapo Ibrahim sawa. Mai nikitaja jina la mimi baba nimwambie tuwekelee inaitwa kama wewe itakuwa bwana kwa zamani ukose maneno wewe. Sema chagua mwenyewe.
Amna hayo mambo yashikwaga zamani. Siku hizi unajua nakuamini sana mimi.
Kweli.
Sasa sikiza kwanza. Sasa hizi ni good news, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi ni wa Afrika.
Yeah.
Bado tunaishi katika zile mila za Kiafrika. Yani nacho mila za Kiafrika kwamba bado tuna tamaduni zetu. Kwa mfano mimi hapo naniona kabisa ni mtoto wa mjini, lakini nina asili yangu. Sasa utamaduni wetu sisi yani kwamba unapokuwa umempa mwanamke mimba, ndo mara wa umemuoa, yani haijalishi umemuoa au hujamuoa, lakini anapokuwa amepata mimba, kitu cha kwanza katika familia yetu lazima uende nyumbani ni ukanywe dawa.
Oh. No matter what. Hujamuoa.
Kuna dawa hiyo. Sasa usishtuke baby. Hiyo dawa ni kwa ajili ya kukusaidia wewe, ni mila zetu kama nilivyokuambia. Sema tatizo, mna mambo ya kizungu, mna watu mshasahau mila. Sawa? Yaani mila iko hivi.
Sasa dawa.
Yaani iko hivi. Sikiliza sasa nikumalizia hadi mwisho. Unakunywa dawa. Sasa ile dawa ikisha kunywa inafanya kazi gani? Inafanya kazi mbili za muhimu.
Oh.
Kazi ya kwanza, mtoto atazaliwa bila, utazaa bila kuwa na matatizo ya aina yoyote yale. Utazaa bila operation, utazaa, yani mtoto hatopata matatizo ya aina yoyote yale. Unajua wale watoto mara ametoka njiti, sijui ametoka nani. Sasa sisi katika kabila yetu na katika ukoo wetu sisi, toka babu yetu sisi alikuwa ni mtu wa mambo ya madawa ya kiasili. Kwa hiyo ametulisisha sana. Kwa hiyo ukisha kunywa ile dawa, baada ya kuinywa, sawa, itakusaidia vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa la pili, kama mimba sio ya kwangu, kama mimba sio damu yangu mimi, ukiinywa ile dawa unakufa hapo hapo.
Hey. Nini nani?
Mbona kwani tatizo nini baby? Au sio yangu hiyo mimba?
Nimesema tu.
Akufa yani wewe mimba si unajiamini ni yangu?
Mimba ni yako, sijakataa mimba ni mimi sawa, ni mimba. Ila sasa dawa.
Yani dawa nimekwambia inasaidia vitu vingapi? Kwanza kabisa dawa inakusaidia uzae mtoto vizuri bila matatizo aina yoyote. Hilo ni la kwanza. La pili, angalizo nalokupa katika ile dawa, hutakiwi unidanganye. Yaani ikiwe hiyo dawa kama mimba sio yangu, ukiinywa tu unakufa hapo hapo baby. Yaani hilo uwe makini, kama unanidanganya au unafanya nini utajua mwenyewe.
Sa umesikia?
Na wengi wamekufa baby. Kuna kakaangu alisingiziwa mimba, ameenda pale dada yule akanywa dawa akafa. Kwa hiyo mimi nakupa tahadhari mapema, ila ninaamini wewe huwezi kunidanganya. Mimi naamini.
Sasa basi
Sasa mbona kama una wasiwasi?
Hamna, nilikuwa tu nakwambia.
Siku ya kwenda.
Siku ya kwenda.
Sasa siku ya kwenda baby, labda chagua wewe. Mimi niko tayari, hata kesho tunaenda, kwa sababu unaona nimefurahi sana kupata habari njema hizi. Hizi ni habari njema kwangu. Kwa hiyo tunaenda lini baby?
Ngoja.
Nini?
Hebu ngoja.
Ngoja nini mimi mbona sikuelewi? Alafu mbona kama umebadilika?
Nadhani basi tufanye hata kesho kutwa, nijiandae kwanza. Nitakujulisha, nikajiandae afu nitakujulisha.
Alafu mimi unajua mimi sijakuelewa kabisa.
Afu simu zako hizo mimi sipendagi wa watu wako si nani. Ila
Sasa sio watu wangu bwana, hizi simu bwana. Unajua sisi watu hapa mjini hapa.
usingeweka silent tulikuwa tunaongea mimi na wewe. Sasa sikia.
Sasa unafikiri utakuwa unakula bila mimi. Kwa hiyo tunaenda lini baby?
Nitakujulisha basi, mimi acha tu niende hivi nitakujulisha. Sikutaka.
Alafu mbona ghafla tena? Wewe unajua huko na mtoto wangu hapa mimi lazima nianze kuhudumia.
Amna, sijali tu mimi acha tu niende afu mimi nitakujulisha tu. Nitakujulisha tutaenda, nitakujulisha.
Sasa kajiandae sawa? Jiandae mapema, mimi nadhani kesho kutwa ni muandae leo wazazi wangu ni waandae ili ukaandae zile dawa, alafu kesho kutwa tukienda ni kunywa tu na kurudi mjini. Si unajua mimi na mambo mengi hapa mjini.
Kabisa sawa.
Haya poa. Ila wewe umebadilika ghafla, sijakuelewa yani.
Asante shoga yangu. Naona unajisnap tu mwenyewe.
Ndio namalizia shoga yangu, si unajua uzuri wa kwenye simu.
Shoga yangu wewe tena kama snap tena.
Shoga yangu wenyewe maisha yenyewe mafupi haya.
Mwenzangu.
Niambie, kwema.
Kwema wapi na wewe? Ningekuja hivi.
Shoga yangu si tuliishia pale kwenye ubuyu kwamba ulienda kwa shemeji mwaya.
Yaliyonikuta sasa ndugu yangu.
Nini tena mbona unanitisha?
Huyo snob nimeenda pale nikamwambia mimi hapa nina mimba yako.
Akasemaje?
Sijui tena nibambikie tena ndugu yangu, akanikuta. Akaniambia kwao wana masharti. Sijui niende huku kwao ninywe dawa, nikinywa dawa kama mimba sio yake, mimi nakufa.
Masharti gani?
Mimi nataka mambo ya kufa saa hizi ndugu yangu.
Mwenzangu kwenye kufa hapo ndo palipo. Yaani hapo hapo ndo penye shoti. Shogangu sasa nikwambie kitu kimoja. Cha msingi nenda kwa Juma.
Ndio nataka niende huko kwa Juma nikampeleke. Wapi nikampe mwenye nayo.
Kampe mwenye nayo hata mkizakili kumtalea shogangu. Utataka vya kifahari vikakushinda.
Ila amenishuka ndugu yangu. Unajua mimi nampenda yule kaka lakini.
Ndio hivyo sasa, mimba si umebeba mwe ya mtu mwingine.
Pia subiri. Ndio yeye anapiga.
Ah, okay. Kwa ndio hivyo shogangu, kama ninavyokuambia ndio hivyo. Ko inabidi uende huko huko kwa Juma. Mwambie Juma, baba mimi nina mimba yako. Mwenzangu asije akakushinda. Kufa mwenzangu kuwahi ndio shida.
Mwenzangu hapo, mwenzangu nikanywa midawa ngingi, nikanywa midawa. Mimba najua sasa sio ya kwake, nikanywa midawa na usu ndugu yangu.
Mwenzangu kwenye dunia hapo na unavyopenda dunia shoga yangu, mzee wa viwanja. Hey.
Huyu mtoto kama nitamzaa, niko na vipi? Naweza lakini nikampe tu Juma.
Kampe tu Juma mama, usije ukatoa ukafa shoga yangu.
Sitoi ma.
Wa chips yai wewe, ilivyo nzuri hivyo.
Tujisinapote.
Basi sina
Lakini ngoja niende niwahi ndugu yangu.
uwai kwa Juma.
Nikamwambie tu, nikampe tu.
Ah, sema nenda, alafu baadaye tutakuja tujisnap shoga yangu, tuna post Instagram wapi si tena.
Wewe tena. Poa basi.
Haya mwaya, basi baadaye utanipa feedback, utanipigia eh.
Ah, poa.
Haya poa, bye.
Hii simu sikiliza, siku moja kuna siku moja mimi nilienda beach. Kipindi kile wakati nafika fika Dar es Salaam. Unaona? Wakati nilienda beach. Sasa kule beach nikamkuta jamaa mmoja hivi akaniambia, "Je, mwanangu, nakushikia simu. Nenda wewe kaoge kule." Sasa nilivyoshikia simu, natoka hivi kwenye maji natoka kuoga, nafika pale nakuta jamaa hayupo. Ndio hii simu iliibiwaga hiyo siku, na niliibiwa simu hii hapa, niliibiwa na kiswaswadu, niliibiwa vitu vingi hiyo siku mpaka hela. Hapo unasema ya kwako.
Sikiliza mdogo wangu, sikiliza mdogo wangu, acha dharau, sawa? Hivi wewe unaona mimi ni wa kununua simu kwa vibaka au kununua simu kwa watu eti?
Sasa
Niangalie juu hadi chini, angalia brand ninazozivaa mdogo wangu, sawa? Hizi brand unajua ni shilingi ngapi? Ni zaidi ya simu 5 hapa, sawa? Kwa hiyo usinidharau, acha dharau mdogo wangu. Hii simu sio yako.
Blaza, sikiliza kwanza. Mimi ninavyoongea nina uhakika. Si unaelewa? Nina uhakika na hii simu.
Sasa kwanza sikiliza, usinijazie enzi. Acha upumbavu, hii simu sio yako, nishakwambia. Mimi hapa nataka nikupe hadi receipt. Kwanza achana, unipotezea muda.
Leta receipt iko wapi?
Unanipotezea muda bwana. Receipt gani bwana? Kwanza sikiliza.
Leta receipt.
Hapo unadharau.
Simu ya kwangu.
Oa, sikiliza, sikilizeni wajinga. Kwani nini?
Hebu kwanza be.
Kwani kuna nini?
Nyie si wakubwa be nyie.
Ngoja kwanza sikilizeni.
Tulia kwanza.
Oa, niacheni.
Simu ya kwangu, simu yangu.
Tulia Acha nini sasa?
Kwanza, mambo yataisha, mambo yataisha. Mambo yataisha.
Nini mnataka nini sasa?
Msiwashike sana.
Sikilizeni huyo dogo.
Hebu kwanza, hebu mwache kwanza, hebu mwache.
Sikilizeni, msikilizeni.
Sikiliza.
Haya, msikilizeni huyo dogo.
Umesikia?
Msikilizeni anasema nini?
Huyu jamaa.
Hivi mnaona mimi ni wa kuiba simu? Alete simu hii ya kwake, simu ya kwake.
Sasa
Kwanza be.
Nataka receipt.
Namuuliza amenunua wapi, aniambie.
Eti
Hataki kuniambia amenunua wapi.
Ni mbaya kwake kweli.
Ngoja
Unaona?
Ana kidhibitisho gani kama simu yake?
Na simu ni ya kwangu hii, ni ya kwangu.
ngoja kijana be, nitakuwasha kofi, hebu tulia be.
Simu yako mwanangu.
Toa mikono kwanza.
Sasa ngoja kwanza.
Haya,
Wewe brother, hii simu umepata wapi?
Hii simu ya kwangu.
umenunua?
Na wewe ni simu ya kwako?
Hii simu ni ya kwangu, mimi niliibiwa.
Una uhakika kijana?
Nina uhakika nilinunua mimi mwenyewe.
Ilikuwaje kwani?
Hii simu kuna siku moja nilienda beach, sawa? Nilienda beach nikawa nachezea chezea maji. Sasa kuna kajamaa kamoja kamekuja kamechoma nywele na moto hivi. Kakakaa pale pembeni, kakasema mimi mwanajeshi, naomba nikulindie simu yako. Nilienda kuogelea, narudi hivi nakuta kajamaa kapo kashaenda, kameenda na hela zangu. Ameenda na nani na kiswaswadu kile simu kidogo kile. Na pamoja na hii simu.
Pole be.
Ngoja kwanza black, ngoja.
Pole be.
Wewe kweli ununua dukani au ununua kwa mtu? Umeona jana sasa kuna kajamaa kana nywele zimechoma.
Ah bwana, acheleni mayo kwanza msinzingue.
Ina maana
Ngoja be, ngoja.
Msinzingue, acheni simu yangu.
Wewe ni mwizi, si ndio?
Ngoja kwanza, sikiliza, niacheni simu. Niacheni simu yangu.
Taratibu, taratibu. Kijana, ngoja sasa mimi kama Subiri atuambie ulipataje?
Wewe ulipataje simu? Wewe shika tuza kwanza simu. Wewe ni mwizi, si ndio?
Mimi nina uhakika hii simu umeuziwa, si ndio kijana?
Ah, nimeuzia wapi bwana? Si kwanza
Sasa simu umepata wapi? Kwa nini huyu aseme ni yake?
ukipata si unakuwa umenunua?
Umenunua wapi sasa?
Umenunua wapi?
Duka gani? Hebu tuoneshe risiti kijana.
Na huyo jamaa unamjua huyo anasema.
Ngoja, tulieni, ngoja. Wewe mwenyewe unasema ni yako. Tuna ushahidi gani kama ni yako?
Sasa.
Ngoja kwanza blaza.
Tulia.
Ngoja nikwambie, umemwona huyu?
Balance mada kwa sababu huyu hapa tumemkuta kwa huyu. Huyu hapa amemvamia, unasema ni yake. Utajuaje?
Wewe ngoja ni wewe ndio wanaonekana wezi manini haya manini.
Oh, kwanza nipe simu yangu. Nipe simu yangu bwana, nipeni kwanza yangu.
Hapa wewe tulia kijana, nitakunasa makofi, nitakunasa makofi.
Hii simu ni ya kwangu, simu ni yangu. Sasa unataka nini?
Umesikia?
Be usinitanie be.
Labda tuambie kwamba haya, sikiliza.
Alinunua wapi?
Ngoja kwanza.
Hawa ndio wauni, hawa ndio wauni.
Haya, twendeni kaonyeshe nilikonunua sasa.
Twende sasa.
Twendeni kaonyeshe.
Ni dukani au sio dukani?
Kama ni ununua dukani tutake risiti, tunaomba risiti hapa.
Risiti kwa umenunua kwanza kwa
Oh,
Ni dukani au wapi?
nani?
washikaji, maneno mambo yasiwe mengi, sawa?
Ngoja kwanza.
Mambo yasiwe mengi, ngoja tumalize washikaji.
Ongea.
Mambo yasiwe mengi.
Nani kwanza kakuuzia?
Nisikilizeni sasa.
Ongea.
Mimi kuna mshikaji ameniuzia yuko hapo chini.
Tulia kijana, utapewa.
Simu yangu.
Yuko hapo chini bwana, twende nikaonyeshe.
Kumbe umenunua kwa mtu ili ni ujinga ni
Kwani watu tusinunue simu watu?
Wewe ni mwizi.
Tununue kwa Simba.
kijana.
Sasa nimekataa,
Kwani nyewe mnunui vitu kwa watu?
Sasa ngoja niwaambie.
Ngoja kwanza.
Tulia kwanza,
Kwani
sasa simu yangu
tulia.
mnunua wapi?
mwanangu,
Simu kwanza.
Simu asipewe mtu. Ngoja kwanza.
Simu asipewe mtu. Ngoja kwanza.
Hebu kwanza twende tukamuone kijana.
Wewe tuonyeshe huyo mtu.
Tutakuja tuwapige hapa sisi.
Hata nikaonyeshe wapi kivipi washikaji?
Hebu kwanza twende. Hebu kwanza twende mtu.
kwa huyo ulikonunua.
Twende bwana. Sikiliza taratibu basi.
Kupatikana.
Washikaji, ngoja kwanza, subirini. Sikilizeni sasa, sikilizeni washikaji, sikilizeni.
Tumejua vitu vingi sana hapa mjini.
Unajua ngoja kwanza. Nyinyi hamwezi mkanituhumu mimi moja kwa moja, sawa? Sawa, cha kufanya hapa ngoja niwaambie kitu kimoja. Tunaenda pale zile nyumba za watu. Alafu jamaa anaweza akashtuka. Naomba tuwe wastaarabu. Nikifika nitatangulia mimi peke yangu kwanza, niangalie ustaarabu. Nikishamuona ndo mtafuata nyie nyuma.
Hapo avua sheti.
Kijana,
Sasa sikiliza, bwana wako upotelee huko.
Sasa ataweza kupotelea huko.
Ngoja lete cheni.
Ngoja kwanza niwaambie.
Cheni
Muache. Hii si simu yako. Sisi simu tunajua tukienda polisi taarifa zako zote tunazipata.
Ndio simu yangu.
Nina sijui manini manini manini. Najua kabisa yatakuwepo. Kijana, nenda. Na una hakika huyo jamaa yuko hai?
Yuko hai hajafa, na mimi nakwambia siwezi kurudi kwa sababu simu naamini ni yangu. Sawa?
Nakwambiaje kijana? Usipomkuta huyo jamaa tunakuua wewe. Sisi hatutaki maujinga.
Tunakamata mwenyewe. Anaweza karuka ukuta.
Maujinga hatutaki.
Mimi ngoja nichukue cheni.
Mwache, mwache, mwache.
Tena kwanza ngoja.
Haiwezekani kwa sababu yeye anaweza kaondoka, anaweza kaingia asirudi.
Kwanza ile ni nyumba wapi?
Simu hii.
Nitakimbilia wapi? Nitaenda wapi nyumba kama hakuna ukuta huko. Hizi simu zimeishika nyie.
Haya, tufanye kitu kimoja.
Ngoja nikipotea hivi mnaondoka nayo.
Haya,
Hizi simu mnaondoka nayo.
tufanye kitu kimoja. Tumwache aende kama alivyosema. Sisi tumsubiri hapo, tumsubiri hapo.
Haina shida, tumsubiri kwa hapo mbele.
Hawezi kutoka, mimi nipo
Tumsubiri hapo. Kama akienda akimkuta atarudi. Utakuta hapo hivi.
mimi watu kama hawa nawajua. Mwache aende.
Acheni mambo yenu bwana.
Wewe
Subiri hapa.
sasa, wewe wewe ngoja kwanza.
Mali za watu hizo. Mali za watu hizo. Oho.
Ngoja tukafate mafuta kwanza. Unajua lazima nipate mafuta.
Wese. Uhakika.
Oh, Juma. Juma. Oh, wewe mzee vipi?
Mbona kelele?
So kelele mwanangu, kelele hivi mwanangu, hivi Juma wewe utakunifanyia hivi mimi wewe kweli?
Wewe unaongea sana afu unajua jao nyumba za watu hizi.
Jao gani? Sasa sikiza, unajua ulichonifanyia mimi Juma, unajua ulichonifanyia mwanangu. Alafu siku ile nilikwambia mwanangu, nilikwambia kabisa unaniuzia simu za wizi. Unakumbuka ukakataa?
Yaani ndugu yangu uelewe unachokiongea. Mimi niibe simu nikuuzie. What going fuck?
Sikia nikwambie kitu. Una shida ya pasi?
Sikiliza Juma, nakwambia Juma, naweza nikakufanyia kitu kibaya sana Juma mimi unajua. Hivi unajua wananchi wenye hasira kali wananifanyaje mimi, wanataka nanifanyaje mimi Juma?
Ah.
Yaani wewe unataka kuniuzia mimi simu ya wizi eti?
Mbona unaogopa wachumba, si ndio?
Mwanangu, kwa hiyo unataka uharibu brand yangu. Unajua brand yangu mimi hapa mjini?
Haya sikia.
Nini?
Ushawahi kusoma kitabu kisikia manfaka? Mimi ndio yule manfaka mwenyewe. Yaani mimi sitishiki na mtu yoyote hapa duniani. Yaani kama kuna mchumba yote anasema mimi niliiba simu, I'm ready for die. Aje. Unaogopa watu afu wewe Mpemba, mbona mweupe mweupe mchumba? Unaogopa watu? Unaogopa watu utazikwa na nani? Fatuma.
Oa mwanangu, utaangamia kwa kukosa maarifa, ulijui litendalo.
Ah. Mimi nakwambiaje?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
I'm chill home every day. Mimi niko hapa nyumbani, mwambie mchumba yoyote aje.
Haya poa sasa. Sasa unachokitaka unaenda kukipata.
Ah.
Hapa nilipo nimekuja na jeshi kubwa.
Jeshi.
Wananchi wenye hasira zao wanakuja kukifanya kitu kibaya. Sasa ngoja nililete jeshi.
Hawanijui.
Baada wewe kusema utulie, mimi nikupe hata uchomoke mwanangu uondoke, unajifanya mjanja, sio hivyo?
Ah. Niende wapi mimi?
Unajifanya mjanja, sio hivyo?
Nishaua mpaka wazazi, nitishie wananchi.
Haya poa, sasa fresh. Nakupa dakika moja tu mwanangu. Hii game dakika ngapi? Mapema tu mwanangu linaisha hii hapa. Wewe unajifanya mjanja. Ngoja nikukabishie ndani ya mikono ya watu wenye hasira kali.
We cheza, cheza mbali.
Fresh. Poa mwanangu. Dakika sekunde tu mwanangu. Nakupa sekunde tu Juma, unaenda kuangamia.
Wewe
Ungekuwa ni mtu mwenye akili, ungeniambia, nikupe mbinu, ungeniomba nikupe mbinu ufanye nini ili ukimbie. Lakini sasa kwa sababu unajifanya mjanja, sikilizia game.
Takuvua cheni.
Sikilizia game.
Takuvua cheni Fatuma. Usikizie game. Nitishie mji huu. Waje hapa ni wenyewe. Nakunya hapa mbele zao Fatuma. Ngopa.
Wewe mchumba. Oza oza oza. Tunajifanya unawaka. Sasa nishakuletea jeshi hilo hapo sasa.
Sasa kaka, si vitu vya kusema tu. Oya, mambo ya kukaa kuongea haya. Wewe mbona hujaniambia?
Si ushasema ushaoa wazazi wako. Oya wanangu, mtu wenyewe aliyeniuzia simu ndo huyo hapa.
Oya.
Mimi nishawakabidhi.
Kumbe ndo huyu mchumba tu.
Dili naye, ndo huyo sasa, dili naye.
Blaza, wewe siku ile pale uliniambiaje?
Sasa wewe msuku, wewe si kwenu Njombe.
Njombe inahusiana na nini blaza? Ulinichukulia vitu vyangu siku ile ukasema unalinda unalinda sijui nini, nakuja kuangalia na kuta umepotea.
Ndugu yangu, haya maisha tu. Oh, mjomba ungeniambia nitoroke. Sasa unaona.
Oya,
Ndo utajua wenyewe, ongea
Mjomba
hizo
nao.
unong'oneze basi.
hazituhusu. Hazituhusu blaza.
Brother.
Sawa, naweza nikakufanya kitu chochote kibaya. Ni vipi?
Ili jiwe ujue.
Sasa wewe ulijua mchele huu?
Kazi yake sio ni kujengea hiyo, hilo lajengea.
Ulijua mchele? Sasa blaza. Alafu oya mwanangu.
Tulia kwanza. Tulia, tulia. Mtu mwenyewe kumbe kafanya.
Oya, sikia. Simu yangu iko wapi?
Kumbe ni yako tu mwili wenyewe kama mwili sindano mwanangu.
Simu yangu umeshaichakaza blaza. Ngoja ngoja. Kitu kibaya ujue.
Bwana, kwanza kaa chini
Naweza nikakufanya kitu kibaya.
Ah wewe.
Blaza, simu yangu umeichakaza, unaona? Simu yangu umeichakaza nakwambia. Umeichakaza simu yangu.
Oya, mimi kosa mimi.
Wewe mnachelewesha, leta mafuta wewe.
Unakosa nini?
Kabe waka
Oya, mafuta chapu.
Mbona umechukua simu yangu?
kachomwe huko wewe
Au unikumbuke mwanangu, niangalie vizuri, unikumbuke.
Mwaga mafuta, mwaga mafuta.
Unikumbuke nakwambia.
Chap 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 chap. Chenyewe ndo kama hiki hapa.
Unikumbuke hapo blaza.
Ngoja.
Leta kiberiti huyu mbwa. Leta kiberiti.
Ngoja ngoja.
Oa vipi?
Safi.
Sasa vipi? Mbona tunaangaliana juu chini Zuu?
Ah, nakusikiza umeniita hapa, nimesimama na kusikiza unaongea nini cha maana?
Yaani Zuu wewe ndo kunifanyia hivi leo, ndo kuniongea hivi mimi mpenzi wako kabisa baby.
Ilikuwa. Ilikuwa.
Ilikuwa Zuu.
Yeah.
Why?
Why? Si ndio ilikuwa?
Ilikuwa kivipi Zuu mimi? Ja, wewe ndo kunifanyia hivi Zuu? Baby wangu. Okay, hug me baby.
Baba tulia kwanza, mbona hivyo? Mpaka perfume kwanza, unanukia perfume au? Nasikia jasho baya. Sikia nikwambie, ilikuwa zamani, lakini kwa sasa mimi naona basi. Sawa.
Yaani siamini Zuu ndo akuniongelea maneno hayo mimi, wewe Zuu ulikuwa unaongelea maneno matamu matamu yale pale, mimi hii dunia yangu sijui oh kinini kimeenda kimerudi, kweli ndo nifanyie hivyo kweli?
Sasa wewe una masharti mara yes, nenda ukanywe dawa, si nikafanya nini? Mimi nikanywe dawa, mimi nini nikanywe dawa? Inahusu nini hizo dawa?
Kwa hiyo wewe lengo lako hutaki mtoto azaliwe akiwa na afya njema, akiwa vizuri. Mimi nishakwambia yale ni masharti ya kwetu.
Basi kaa na masharti ya kwenu ya uyaoe. Mimi sitaki.
Kwa hiyo unanikataa, unanivimbia.
Hii uelewi. Sihitaji ndio. Hey, jamani ukaka, jamani utasikia tu pa barabarani, unajua watu wengi. Kwa hiyo mimi naomba tu na wewe tuishie hapo tupoishie, sawa?
Zuu, naomba ukakae chini ukatafakari kwa hiyo maneno unayoyazungumza. Zuu, mimi bado nakupenda Zuu. Bado nakupenda.
Kama unanipenda jiue hapo nikuone mwana unanipenda kweli, jiue.
Poa, hamna noma. Fresh. Lakini kumbuka, tambua mimi bado nakupenda Zuu na niko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Kafikirie mawili matatu baby.
Ngoja kwanza kaoge mafuta.
Oya, mwaga mafuta.
Mwaga mafuta huyu.
Kiberiti ni washa sasa hivi.
Wasije simu yangu. Ah, huyu anakufa blaza, anakufa huyu.
Subiri. Tukamweshe nje.
Poa poa, yes.
Hakuna. Leta taka hizo, leta taka tumchome huyu. Leta taka. Huyu blaza unanikumbuka lakini?
Yaani kamwizi hapo kana bleach.
Unanikumbuka lakini? Oya. Ah, unanikumbuka. Kwanza tukamchomee.
Weka ndani be.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Huyu tukamchomee kule kwenye msitu.
Oya, mpeleke, oya, shika huko tumpeleke kule.
Wewe mjinga na wewe.
Toka be.
Oya, tusepe naye, tusepe naye.
Oya Kapeyo. Twende tumbebe be.
Oya blaza, utaleta simu yangu nakwambia.
Wewe hapo ungesema kwamba mtu ni mkubwa, yaani kama mtu kadogo wewe mkatusumbue.
Utaleta simu yangu mpya nakwambia, sawa? Wewe na mjinga pita huko.
Jamani, jamani, mpenzi wangu mimi sio mwizi jamani.
Mimi nikajua ni mtu kweli, kumbe mtu.
Blaza. Ah, hiki jamaa tu hapo kiliniambia, "Oh, mimi sijui mwanajeshi, mimi sijui nini."
Weka.
Washa moto blaza, washa moto blaza.
Washa moto.
Nina hasira na simu yangu. Nina hasira na simu yangu, acha ujinga. Washa moto aungue huyu.
Wewe ndio umesomea wapi kuwasha moto be?
Aungue huyu.
Hebu weka na hii be. Njoo.
Acha ujinga.
Wewe mweka.
Watu tunatafuta hela kwa shida hapo niambie. Uje uniambie sijui nini. Lala hivyo hivyo, lala hivyo hivyo.
Oya, kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia.
Mama, jamani, yangu mimi. Mama, mimi nimefanya nini jamani? Mimi nitapelekea nani Juma wewe? Jamani mimi jamani. Nitaenda kwa nani? Mimi nitaenda hivi ni mama. Wamekuwa bado mapema jamani, mtoto mdogo huyu mimi. Nilikuwa nakupenda jamani mimi. Ulikuwa unanitoa out, unanunulia hata pizza, unanunulia hata burger. Mimi nani ananunulia jamani? Nani mimi? Yule mwingine hata nilikuwa simpendi kama wewe jamani. Haya jamani, kumbuka na mtoto wako.
Yeah.